Ahlan wasahlan, wapenzi watazamaji wa runinga ya Mizpah TV, karibuni sana katika kipindi cha The Nuru Morning Show on this segment of Current Affairs. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu ya kwamba amezidi kuwa mwaminifu. Tunamshukuru kwa sababu ya wema wake, amezidi kutupigania in this month of April. We thank him because tumekuwa na Easter festival ambayo ilikuwa inaendelea katika mlima wa Mizpah Prayer Center, and today it is Easter Monday, na tunamshukuru Mungu ya kwamba amezidi kuwa mwaminifu. Na katika studio zetu siku ya leo we have Mr. Kimotho. Good morning, Mr. Kimotho.
Good morning too.
How was your weekend?
Weekend imekuwa mzuri na pia imekuwa ya baraka because imekuwa ni festive ambayo ni ya kusherehekea Easter na tumekuwa pia na mafunzo mengi sana huku, so it has been a blessing.
Yes. Ndivyo. Yeah, tunamshukuru Mungu. And the Nuru Morning Show is proudly brought to you by Mizpah Prayer Center, a great place for prayer, and also it is a place ambayo unaweza kuja as an individual and also as a group for you to have a time in the presence of God. And Mizpah Prayer Center, they are bringing to you Mizpah School of Intercessory and Prayer and Deliverance, as well as Mizpah School of Ministry that will kick off today. Siku ya leo kuna darasa ambazo zinaanza here at Mizpah Prayer Center, and this is a transformational school for every believer, and also if you're a leader in your church, and also if wewe ni mtu ambaye unataka to get more knowledge and precepts about the word of God, you'll be able to come here at Mizpah Prayer Center and you will be able to get a lot of insights and a lot of knowledge out of this place. And before we dive into our conversation today, we are going to have the verse of the day. And the verse of the day today comes from the book of Matthew chapter 16 verse 24. Matthew chapter 16 verse 24. And the Bible says, "Then Jesus told his disciples, 'If anyone would come to me, let him deny himself and take up his cross and follow me.'" Asubuhi ya leo verse ambayo tuko nayo inasema ya kwamba then Jesus told his disciples, "If anyone will come to me, let him deny himself and take up his cross and follow me." And this verse inasema ya kwamba when you self denial is not a loss. Self denial is not a loss. Making that when wewe ambayo uko hapo, that when you follow Christ, if you leave everything, like if you want to get to know more about God, you just need to release yourself, ya kwamba ujiachilie, ya kwamba you don't have anything self ambitions ambazo uko nayo, and let the will of God prevail. Ni kwa sababu neno la Mungu linatuambia that the cross you carry today is shaping the glory you will walk in it tomorrow. Ya kwamba the cross that you're carrying today will shape the glory of you, the glory you will walk in it tomorrow. So self denial is not a loss. Ya kwamba wakati ambapo umekataa yale mambo ambayo wewe mwenyewe unataka to let the will of God prevail, it is something that is going to open doors for you. Ya kwamba you will see it as a very painful thing that you're letting go a lot of things in your life. Kuna mambo ambayo unaachilia, you are not in the comfort zone because the cross is very heavy, but it leads to eternal life. Asubuhi ya leo may you be encouraged ya kwamba there are some things that you need to let go in your life. Kuna mambo ambayo utaachilia, you need to deny yourself, ya kwamba kuna mambo you will sacrifice for you to go in the will of God, and that is the verse of the day. Now we are going to go into our newspaper today, and in our newspaper there are a lot of stories that we have. Thank you for those who are watching us through all our social media platforms at Mizpah TV Kenya, and thank you for those that are sending us their feedbacks on our SMS line on 07 99 200 100. And my phone is now loading, and we are going to get our newspaper. And newspaper, kuna mambo ambayo yameweza kuangaziwa katika gazeti la siku ya leo. And katika gazeti la The Daily Nation we have a headline ambayo inasoma, "What do they know about fuel scandal?" What do they know about fuel scandal? And this is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili because we saw two cabinet secretaries have been sacked into ongoing investigation into 4.8 billion fuel scandal that has resulted in arrest and resignation of three energy bosses. And this is something that has been highlighted in the Daily Nation. And the government has opened an investigation into possibility that the deal was designed to exploit the Middle East crisis by flooding the Kenyan market with adulterated and substandard fuel. And the scandal took a new twist yesterday after leaked letters linked to controversial fuel import approval emerged. And this is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili because we saw there is shifting the spotlight to two cabinet ministers, Mr. Lee Kinyanjui of Trade and his energy counterpart, Mr. Opiyo Wandayi. And this is something ambayo iliweza kuzoa tumbo joto usiku wa kuamkia siku ya leo because a lot of information was being leaked about some of the deals ambazo zilikuwa zinafanywa with very high profile people in the government. And the Nation is in possession of leaked letters which link the controversial approval of fuel imports and which revealed multimillion shilling deal that was enabled. And this is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. We see a lot of things ambazo zimekuwa highlighted about some of the companies that were used and privatization of there was an issue of privatization of KPC. And the fuel scandal comes just a few days after privatization of the Kenya Pipeline Company. And this is something ambayo katika gazeti hili it is being discussed because it was something that rose, iliweza kuleta a lot of conversation. And in the newspaper wameweza kuangazia. And inside the interrogation rooms, detectives are working to dismantle the sources and describe as a cartel that was planning for the flood to flood the nation's supply chain with substandard and adulterated fuel. And this is something ambayo the effect of such an action will have brought a lot of harm to many, many, many sectors of transport and other people that benefit using oil. And Mr. Kimotho, this is something ambayo imeweza kuangazia katika gazeti hili, that what do they know about the fuel scandal, because these are very high profile cabinet secretaries and other high profile leaders ambao wameweza kuangaziwa katika gazeti hili about that scandal ya mafuta. What do you have to say about this?
The issue is let everyone carry him, that is his or her cross, eh? Because the issue of petroleum is not a county issue, it is a national, that is a national government issue. So meaning hata kama the issue ilitoka kwa CS, inamaanisha pia ilipita kwa CS. That is, kama ilitoka kwa PS, inamaanisha pia ilienda hadi kwa CS na akaweza kusaini, akaweza kufanya mambo yote. And the person in charge of that docket is Opiyo Wandayi. So meaning hata yeye anafaa pia akuwe question, because haya masuala yote yakielekea ndio iweze kuagizwa na wafanye hivyo venye wanafanya, lazima ikuwe kuna a group of persons ambao wako responsible for this, despite of them wakiwa na other, that is a roles in government. So hapo kuna masuala mengi ambayo yanachipuka, na pia tunafaa tuambiwe hiyo oil ambayo wanasema ya kwamba kuna venye ilikuja na iko wapi, because that is also an evidence. Ni vizuri pia tuangalie, tuoneshe ndio hii ndio iliagiza nikaweza kufika hapa, na ndio iweze kuagizwa ikatoka kwa kwingine kote. Kuna hizi process zenye zote huwa zinaendelea pale. So this is something that is very serious, especially kama saizi wakati that is tunajua kuna vita ambayo inaendelea in other areas, na especially kama saizi each and every nation inajaribu kujipanga, unajaribu, that is kuweza kuutilize the small resources ambazo ziko pale. Then at the same time pia wanafaa tuambie kama ni hivyo ndio kunaendelea, na ile mafuta ambayo ilitolewa hapa Turkana pia iliweza kwenda wapi?
Ilienda.
Because those are some of the questions that we need to ask each other. That is those are some of the questions that Kenyans are asking, and also at the same time those are some of the answers that we need, because if whatever they did itatu affect na fuel prices, unaona hapo bado kutakuwa na issues na kutakuwa na negative effect ambayo tutakuwa tukiona. So because it is the same story nikiangalia kwa gazeti la Standard ambao wanasema Wandayi at the center of petrol waiver scandal as officials quit. So tuliona that is wakati walikuwa apprehended, some of the directors na the PS na pia wakaweza kuresign. So hii ni scandal ambayo inafaa ifikiwe na ni kitu ambacho pia inafaa kiangaziwe na that is na lot of seriousness, because pia inaweza tu affect na pia at the same time inaweza taint our nation as ikiwa na bad image kule internationally. Yes.
And You know, there is something about now the investigation ambayo imeweza kuangaziwa hapa. You know, many of the cases ambazo zimekuwa zikiangaziwa, Mr. Kimotho, some of them we've never got into conclusion about the cases, because this is a scandal ambayo inahusu a lot of Kenyans, and it is going to affect a lot of Kenyans, because when the supply of that substandard fuel itaweza kufikia wananchi, it will cause a lot of harm, because it will damage a lot of vehicles, a lot of machines and a lot of things ambazo we depend on them as a nation. And what do you have on the Standard?
So away now from all that, tumekuwa tukiona that is the whole of this weekend imekuwa ni the Easter festival. Na tumekuwa tukiona that is people across that is the nation and also across the world wamekuwa wakicelebrate that is the Easter. Nikiangalia hapa kwa gazeti la Standard, inaonyeshana ya kwamba that is pia kulikuwa na transportation ambao pia walikuwa wanajaribu kwenda up country na kwa sababu ya kuweza kusherehekea that is the Easter. Na pia at the same time nikiangalia hapa, unaona pia kuna wengine pia ambao walikuwa wamevisit that is kule that is a beach pale Mombasa. And especially hapa nikiangalia unasema these are local tourism. So ukiangalia hapa ni Wakenya waliweza kwenda kule. Nikiangalia pia hapa kuna wale pia waliweza kusherehekea the Easter pale makanisani. Nikiangalia kuna picha ambazo zote ziko hapa, waumini wote wameweza kwenda pale ili kuweza kusherehekea that is masuala ya Easter. Na ni kitu ambayo tuliona that is unajua kuna certain things ambazo huwa zinafanya kunakuwa na calmness, zinafanya mna join together, mnakuja pamoja, na at least tumekuwa tukiona that is Easter haijakuwa na malumbano mengi sana yale ya kisiasa ambayo yamekuwa pale. So meaning ya kwamba majority of the people, watu walikuwa wamekusanyika mahali ili kuweza that is kusherehekea that is masuala ya Easter. Then also at the same time pale internationally bado kuna watu bado pia walikuwa wamekusanyika sana. Nikiangalia hapo wanasema more that is a more than a church where Kenyans African in Dubai pray and bond. So nikiangalia hapa that is kulingana na gazeti la Standard inasema worshippers at the Holy Seed Church in Dubai, ambayo nikiangalia hapa wengi, nikiangalia hapa ni the African, wengi wamekusanyika hapa na wanakusanyika hapa kwa sababu ya lengo moja, kuweza kuomba pamoja, especially kama saizi tunaona that is hizo nchi zimekuwa affected na the bombing ambazo zimekuwa zikiendelea pale. So nikiangalia hapo wanasema that is kuna huyu apostle ambaye anaitwa Apostle that is Shunaken, a part-time pastor that is said he fled Kenyans during the 2008 post-election violence and he ministered to African, that is a congregation of the Holy Seed Church in Dubai. So yeye aliweza kuondoka hapa nchini akaweza kwenda kule na akaweza kwenda kustabilize. And actually Dubai ni nchi ambayo that is a majority ni the tunaweza sema ni kama the Islamic pale. Na ukiona kama huyu amemanage kwenda kuweka kanisa pale, unaona sasa si jambo ambalo ni rahisi because that is not a place ambayo tunaweza enda tu vile na uweze kuweka kanisa pale. Tumekuwa tukijua that is kunakuwa na sheria tofauti ambazo zimekuwa zimewekwa that is in those that is Arab countries. So this is something that hadi wale ambao wako kule ni kitu ambacho wanajivunia. Na tunashukuru kwa sababu pia wale ambao they are away from us waliweza kukusanyika pale physically na wakaweza kuomba na wakaweza kujumuika pamoja, na at the same time pia kuna ile bond ambayo pia inawaleta pamoja because wengi wanafanya in different areas, in different work, that is a job group. Wengine wanatoka na masehemu fulani fulani ambayo ziko pale. So wakati wanaweza kukusanyika pamoja, wanaweza kutiana nguvu na pia wanaweza pia kuexchange, because hata baada ya ibada si mtakuta kuna ile networking ambayo itakuwa pale, mtaweza kuexchange that is a mind na mtaweza kuexchange that is the ideas ambazo ziko pale. So hiyo ndio masuala ambayo ninaangalia gazeti la Standard imeweza kuangazia, that is concerning the issue of Easter.
Yeah, and also in the Daily Nation, we have a very interesting story about in page 3, page 2 of the Daily Nation, we have a story ambayo imesema windfall artists set to reap from politicians as 2027 campaign hot up. And this is one of the things ambayo huwa tunaona wakati wa campaign, and a lot of issues regarding some of the songs that are being used during political rallies. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the things and some of the reforms that has been done in the music industry. And paying from a music license at political rallies is nothing new, but politicians are about to feel the pinch a lot more. A new consolidated music and audiovisual works tariff running from 2026 to 2028 December, gazetted by Youth Affairs, Creative Economy and Sports Cabinet Secretary Salim Mvurya. And this is one of the issues ambayo imekuwa ikiangaziwa because many of the artists have been complaining about their songs being used in different campaign platforms and they never get anything out of that. But now there are reforms that have been made, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti la The Daily Nation, because we have a lot of reforms about the tariffs ambazo zitakuwa zikilipwa on a particular music. And some of the leaders wameweza they have been given a flat rate amount for them to pay so that they could play some of the musics in their campaign travels and also campaign forums. Na katika gazeti hili wamesema every political party will now pay a flat rate of 600,000 per year just to use music. And this is something that is going to benefit a lot of musicians because 600,000 per year for every political party. And we also have other issues about some of the candidates, because katika gazeti hili wameweza kuangazia that is before a single candidate takes the stage, we have presidential hopeful will now part with 500,000. Every presidential aspirant ataweza kulipa half a million for him or her to use any song in his campaign. And also we have up from 400,000, there is an additional of 100,000 on the presidential aspirant. Na pia we have gubernatorial contenders will now pay 200,000. We also have senators who are going to pay 150,000. Women rep are going to pay 100,000 for them to be able to use songs in their campaign platforms. And also we have MCAs that are going to pay 15,000. And this is something that is going to benefit a lot of musicians, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because we've seen there was an issue kama vile imeweza kuangaziwa na gazeti hili ambalo it was really affecting most of the musicians, because they were complaining that most of their royalties and many of the companies that were collecting their royalties there was an issue about the amount that they were being given and the amount that they were receiving from all the royalties that they were getting. And katika gazeti hili wameweza kuangazia, while music can undoubtedly enhance the atmosphere, the impact of political event, there have been a narrative that music usage at such events should be free. And this is something ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because some of the leaders were now saying that the music ambazo hutumika katika campaign should be free, but now musicians are going to reap a lot of money because when their songs, the reforms ambazo imeweza kuwekwa with the cabinet secretary Salim Mvurya, it is going to benefit a lot of them. And there is an issue about compensation of artists, and some of the artists says that music is never free. It cannot be fair to use when you're exploiting someone else's property for financial endeavors. And some of them have given a lot of music have been copyrighted. And so there was an issue about MCSK that was giving a lot of issues about music copyright, na katika gazeti hili wameweza kuangazia. And some of the leaders, every leader is now going to pay for every song that is going to use in a particular campaign on that reform ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. And Mr. Kimotho, this is something that is going to benefit a lot of musicians, and it is something we need to appreciate, because we saw kuna ile wakati wa BBI, there were a lot of songs ambazo zilikuwa zinatumika and many of the artists waliweza kufaidika, and this is something that is very good because the leaders should also pay for that. What do you have to say about that?
And just to respond, because umeongea mambo ya BBI and somehow I was also part of it, eh? There was a clause ambayo ilikuwa inaongea mambo ya culture. Now the issue of culture was trying to embrace what we have, starting with the cultures from the tribes that we come from, the culture that is now, yeah, the issue to do with music, the issue to do with lifestyle, the issue to do with clothing, the issue to do with any other thing ambayo iko pale, because tumekuwa tukiona tuko na pia the artist ambao huchora na wengine kama wao. So ilikuwa inasema that is the government kuna vile ambavyo inafaa kuembrace that. So despite ya si ati mnangojea wakati wa campaign, kuna ile that is wakati budget inatengenezwa, pia kuna akuwa na certain budget specifically now for that, so that you are receiving something small from the government, as long as umekuwa registered na the bodies that are recognized by the government.
From the government, yeah.
So ukiangalia, it is a something ambayo ilikuwa ni continuous, but because now of the politics ambazo ziliendelea pale na the misleading information, that's why now ikakuwa turned down.
The issue ambayo that is imesemekana hasa na the CS ambayo ameanza kutoa hiyo guideline ambayo ametoa pale, I don't know kama alihusisha the musicians themselves ama ni wao walikaa chini wakaangalia, because we all know kama imetokana na yeye, yeye ako side of the government, na akiwa the side of the government, the government can be able to pay that, meaning that the others ambao wako maybe some ambao maybe ama kama wengi ambao wako kwa opposition, itakuwa ni ngumu because the fee now imekuwa so much na imekuwa juu sana.
Waka agree to.
The other thing is that how are they now going to differentiate? Because hizi nyimbo wakati zinachezwa pale, zinachezwa okay, wacha tuanze wakati unataka kufanya campaign, kuna ile fee unalipa. Na ndio unalipa the county government, unalipia hiyo kelele, na pia unalipia kama ni branding ambazo uko nazo pale za hiyo gari ambayo unatembelea, unaenda unazilipa pale. Na pia kuna ile the time frame ambayo unaambiwa hii kelele yako ikifika 6 inafaa ikuwe imezimwa na maswala mengine iko pale. So how are they going now to differentiate the payment ambayo huwa inalipwa pale? Because what I know is that all the political parties wakati inafika during the campaign, huwa wanaenda wanalipia wanachama wao wote ambao wanasimama, wanawalipia pale. So inamaanisha the government itself wameshindwa kudeal na the body ambayo already ina charge, because hadi saizi hata wewe ukitaka kufanya kampeni yako utaenda pale ulipie, na ukishalipia inamaanisha ushalipia hiyo kelele, na ile kelele ambayo umeshalipia unaweza cheza kile kitu ambacho unataka pale. So means that he needs now to sit down with all the stakeholders so that now they can sit down, because it is one of the best initiative ambayo amesema, because itafanya growth. But what is the government doing ndio waweze kugrow how that is the musicians, instead now ya kuweza kungojea hadi during the campaign time ambayo itakuwa imefika pale?
Musicians, yeah.
Those are some of the things ambayo pia naye anafaa kuja tuambie. Then it also shows that if kama ni sheria itapitishwa, inamaanisha ya kwamba since the international musicians hawajatu limit, inamaanisha hizo ndio hizo nyimbo zitakuwa zinapigwa sana. So meaning that our local content nini hautapata ikipigwa sana, because mtu ataangalia the 2 million, the half a million, the 200,000 that I'm paying pale, hii inaweza fanya kitu fulani. Nevertheless, unaweza pata kama a certain politician anaweza engage a certain musician amchezee nyimbo fulani za kumfanyia campaign. So utakuwa unapata a certain musician nyimbo zake ndio zinapigwa sana, kwa sababu hiyo makubaliano itakuwa ni rahisi, because you find that kama hata ni ile nyimbo ambayo ukitaka kuchezewa, saa zingine unakuta inakosa hata 20 50,000. So meaning ya kwamba ukiweza hata subdivide na hiyo, that is a sema hata kama ni 50,000, subdivide na hiyo 500,000, hao ni musician 10. So inamaanisha ni zile tu nyimbo ambazo wataenda waimbe za kukupigia campaign, but zile nyimbo ambazo hao wenyewe wameimba hazitakuwa popularized kwa sababu sasa itabidi hujalipia hizo. So it is a good move, but also now the government needs also to come out clear na waoneshe ni move gani ambao wamekuwa wakifanya na how the musician are benefit, vile ambavyo wana benefit. Na and I remember that is there was also pia the other time walikuwa na complain over the dues ambazo wanapata. So it is a good move, but it needs now to come across and be discussed, na pia isiweze kufinyilia upande moja.
And it is something that Mr. Kimotho, it is something that imekuwa ikiaffect a lot of musicians for the longest time, because many of them, they were claiming that they are not able to get a lot of amounts ambazo they always claim that a lot of money is being sent to the companies that are giving them they take their royalties, but later on they are not able to access each and every amount ambayo imeweza kukua. And what do we have on the Standard?
So on a Standard nikiangalia hapa mambo na politics, Kumbe hii issue ambayo the former president Uhuru Muigai Kenyatta aliapia bado ni kitu ambayo inakuwa discussed na ni kitu ambayo inaadresiwa sana, especially na some of the people in government. Tumekuwa tukiona that is kuna vile ambavyo the government ina structure itself na response. Tukiona that is the opposition leaders wakiongea ama the former deputy president, tunaona the following day kuna wale ambao wanafanya reaction. Pia tuliona ya kwamba wakati Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta akiongea, the president react to him direct, but kuna wale ambao wanatumika kuweza kureact. Tumekuwa tukiona that is the majority leader of the National Assembly, kuna wakati alikuwa akitumika kufanya those response, some of the other MPs walikuwa wakitumika, but sasa tuliona ya kwamba sasa kuna some of the broad base that is affiliated ambao that is a group, Sasa ndio wanaanza kurespond. Tuliona that is now that is a Gladys Wanga Akiweza kurespond mahali alikuwa function jana na some of the other MPs. Na ukiangalia, that is, hata vile wana respond, they need also to sit down and be able now to see the reality of things, because the effect ambayo former president ako nayo, walikuwa wamefikiria ya kwamba, ama wengi wao wanadhania kwamba his comeback bado itakuwa so much influential. To him, he just appeared on the burial of his friend, that is the former senator for Kirinyaga, ambaye naye aliishi akisimama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta for a very long time, na alisimama na yeye sana hata wakati that is hakuweza kumanage kupata zile votes ambazo alikuwa anawania, that is pale 207 na especially 202. Na ukiangalia wakati aliweza kuzungumza, yeye mwenyewe aliaddress the issues that are there, na akasema ya kwamba this time watu mvote wisely na msisikize maneno ya wanasiasa, nikiwa mmoja wao, ni matamu sana, na tusifanye yale makosa ambayo tuliweza kufanya the other time. So he didn't mention anyone. He did criticize anyone directly now, but tumekuwa tukiona that is this sentiment ambayo aliweza kuongea hapa imekuwa captured differently. So meaning ya kwamba hawa pia nao wale ambao wanamuongelea sana wanatuonyesha ya kwamba pia nao pia inaonekana kuna ile influence ambayo pia nao wameona na ni kama kana kwamba wanamuogopa sana. Na pia tuliona ya kwamba after ameongea, the president the following day pia na yeye akatoa that is a statement yake akisema ya kwamba hajasahau na hiyo region. So ukiangalia, the president hamu attack direct, lakini anajaribu ku address the issues, but kuna wale ambao wako chini yake ambao ni wanajaribu kumu attack direct. So the whole of this story iko, that is a Standard, that is a page 6. Na nikiangalia wanasema the retired president urged Mount Kenya region to remain united and vote wisely, that is in 20, that is 2027. Actually, we can also, that is remember that he jokingly said na akasema, "I've heard that is a Dr. Karanja Kibicho, Dr. Karanja Kibicho alikuwa that is ni mmoja ambao alikuwa kwa government wakati huo, says he nowadays listens to the ground. I also listen to the ground, and the ground is saying you remain united, Uhuru said to a loud applause from the crowd, ambayo that is aliweza kuashiria pale. Nakumbuka wakati aliongea mambo ya ground, this is also a sign ambayo inatumika na the former deputy president pale na ni chama chake ambacho ako nacho pale. So ukiangalia nayo hapa, something is telling you that he's also trying to take people in a certain direction, that if this is the direction that you are trying to move, he's also trying to urge the people in opposition also to listen to the people, because now watu kuna ile direction ambao wanangojea from the opposition. Na pia at the same time, ukiangalia hapo gazeti la Standard pia inasema that is kuna some of the pages ambazo ziko hapa, because it is a very story ambayo that is tunaweza kuiona hapa. That is instead he said no longer speak, that is he no longer spoke politics and only quietly watched television and listens to the radio through that is although the impeachment was dominant national issues at that time. So ukiangalia pia na yeye pia anajaribu kuambia watu, hata mimi Kenya mnaona, hata mimi nicho ninaona. Na pia the same time akaweza kufanya na ile sheria ambayo alisema pale, hata mimi ninasikiza hiyo ground ambayo nyinyi mnaweza kusikiza pale. So ukiangalia alitumia maneno ambayo ni very wise, maneno ambayo bado watu wanataka kungojea, kuna kitu fulani watu wanataka kusikia, na hicho kitu pengine hawezi kisema saa hizi, but tuliona akiweza kuurge the united opposition waweze kushikana pamoja. So this is something ambayo imekuwa ikifanya reaction na tumekuwa tukiona that is ikikuwa reacted, na tuliona that is nini, at the same time wale ambao ni wa broad base wakiweza that is kukuwa na hau mtazamo ambao umekuwa uko hapa. So it shows you that in case bado aapie pale, inamaanisha ya kwamba that is his political move inakuwa so much watched and identified by those people in government.
And it is very something that is so interesting, Mr. Kimotho, because katika gazeti la The Daily Nation we have a headline ambayo inasema "Kindiki at crossroad ahead of 2027 polls", and this is something ambayo umeweza kuangazia in that gazeti la The Standard, because all of these matters are revolving about some of the Mount Kenya leaders. And katika gazeti hili wameweza kuangazia pia about now political realignment that has intensified. And katika gazeti hili they say that as a political realignment intensify ahead of 2027 general election, Deputy President Kithure Kindiki, Professor Kithure Kindiki finds himself navigating A treacherous political landscape. And Mr. Kimotho, this is something ambayo imekuwa ikiendelea because some of the leaders and some of the political analysts were now questioning about the political future of the Deputy President, Professor Kithure Kindiki. Na kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, those of issues that were revolving around the Mount Kenya block votes ambazo ziliweza kukuwa delivered by the former Deputy President Rigathi Gachagua. And katika gazeti hili wamesema Professor Kindiki role was intended to consolidate over the Mount Kenya voting bloc, which delivered 87% of the region's votes to Ruto. And now some of the historians and most of the political analysts, they are now questioning if he will be able to deliver that amount of votes, since we see that there are a lot of leaders that are coming from Mount Kenya region. We have the former President Uhuru Kenyatta, we have the former Deputy President Rigathi Gachagua. We also have the former Attorney General Muturi. We also have a lot of leaders because we have Martha Karua, we have Justin Muturi, we have Mithika Linturi, and these are very influential leaders. And now this is something that is questioning the fate of the Deputy President Professor Kithure Kindiki, kama vile imeweza kuangazia gazeti hili, because some of the leaders from the ODM party, they are now seeking to get that position of the deputy president. Na kama vile imeweza kuangazia katika gazeti hili, it is something that is going to require a lot of sensitivity about the political future of the deputy president, Professor Kithure Kindiki. And Mr. Kimotho, what do you have to say about this? Because there was an issue about now the ODM party was now insisting, it was insisting, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, it was insisting that they want that position of getting the deputy president. And it was something ambayo there is one analyst ambaye ameweza kuzungumza katika gazeti hili akasema that Kindiki was chosen as a test to see if he could replicate Gachagua's influence.
Actually nayo masala ya profesa ndiye aweze kuingia pale, it is something ambayo haikuanza, that is after impeachment. It is something ambayo ilianza before, because wakati that is the president alikuwa anatafuta running mate, kuna majina mawili ambayo yalikuwa pale. Alikuwa juu, although kulikuwa na mengine, but tuliona kulikuwa na ya Gachagua na pia kulikuwa na ya Kindiki, na kukakuwa na yale mambo ambayo yalikuwa pale, na that is the president choice ikakuwa ni that is Gachagua. Then after that, after impeachment, tukawa na yule ambayo bado alikuwa pale on the list, but ndiye sasa akakuwa ni professor. So meaning kati ya watu wote before hata that is waweze kusettle na Gachagua, inamaanisha hata yeye alikuwa top on the list. So inamaanisha alikuwa na influence ambayo alikuwa nayo. Inamaanisha kuna zile characteristics ambazo walihitaji, waliona huyu ako nazo na anaweza fanya. So meaning that hata saizi vile ambavyo aliweza kupata hii position, he must be able now to prove ya kwamba now he actually fits on that position. Ukiangalia wakati alikuwa anafanyia swearing in, most of the MPs ambao walikuwa affiliated na UDA, they were so happy because he was their choice. So now he has to prove ya kwamba pia na yeye ako na the constituency to himself. In this case, meaning that kuna wale wafuasi ambao wako na wao, na lazima arudi kule nyumbani niweze kuwa na ile influence ambayo ilikuwa pale. And that's unaona baada ya wakati wa ile by election, he had to come to that place, because kama wangelose hiyo, inamaanisha ya kwamba identity yake pale politically bado ingeweza kufade away. But also at the same time he has to prove himself, because now he has to be in there. Now the other unfortunate issue is that the thing that the ODM are claiming, this is something that is contrary even to what Raila Amolo Odinga, the late, used now to that is to have, because yeye hakuna mahali alisema ya kwamba nikiingia ama hii government ingine ikiingia, mi nataka this and this and this. No, yeye alikuwa anaenda hadi mwisho. Baada ya election, the same government inamtafuta, inapatia very comfortable position ambayo iko almost similar na the president, na ambayo hakuwa ameitisha pale before the election. But tumeona nao hawa nao wameanza kuitisha mapema sana, na ni kama hawana ile imani ambayo the former, that is a prime minister, alikuwa nayo ya kufika hadi mwisho, Then tukifika hadi pale mwisho, wacha tuone vile ambavyo kutakuwa pale.
Mwisho, yeah.
And that's unaona sasa the deputy president lazima pia aoneshane ya kwamba pia naye ako in place vizuri, kwa sababu pia ya kuguard the position.
And there is something ambayo, as we wind up on that story, Professor Kithure Kindiki said that positions come and go, But we remain part of the community. There is life beyond this service. And it is something ambayo some of the leaders were now seeing as he's now falling back out of the battle.
He's not falling back. He's been himself. Unajua kuna, do you know, to the character of a personality of a person, kuna yule mtu tu by nature is very brutal. Hata akiongea vizuri bado ako tu brutal. Kuna sasa kama professor, we all know him, he's a very humble person. Actually hata juzi ndio walikuwa wanamtesa sana na kumjaribu kumfanya aongee maneno mengi na maneno pengine hata pengine wengine, unaona ndio maana alikuwa anaenjoy Ijumaa, hayo maneno mengine hata hayatoki, anang'ang'ana kuyatoa, na mengine pia anaweza kuandikiwa ili aweze kurespond na some of the issues ambazo zilikuwa pale.
Scripted.
But kama ingewezekana, let him now be allowed to be himself, because the way he himself, vile ambavyo yako, vile personality yake iko, hivyo ndivyo walimchagua the other time, na ndio waliweza kumweka on that list. So at the same time, wakati anasema position come and go, he's saying the truth, because yeye amekuwa in various government position. Kuna wakati amekuwa CS, na tumeona that is yale mambo amekuwa pia kuna wakati pia amekuwa senator pale. So yeye anaelewa haya masuala ambavyo yanaendelea pale. So wakati anasema hizi position they come and go, it is also something that you need to encourage yourself, especially that is to each and every person ambaye ni politician na to every person ambaye ana hold any government position, because this position they are not permanent, zitakuja na ziende. So ni vizuri that is kujiweza kujipea courage mapema.
Yeah, as we wind up, what do you have on the Standard?
So the other stories ambazo ziko hapa, and due to time, kuna mambo ya IEBC ambayo inaendelea, na still they are still encouraging people to go and do that is a register. Na pia kama kuna wale ambao wanataka kumove that is their votes from one area to another, they can also try to go and also to the constituencies office, because each and every constituency kuna the IEBC office ambazo ziko pale. Na pia kumbuke pia kuna hizi centers ambao huwa hawa wanakuja. And also it's always good ya kwamba kama uliregister na hujawahi vote, it is also good to go and recheck your that is your details, because inaweza kuwa pengine walikutoa because now pengine wanashindwa either what is happening, na pia kumekuwa pia na duplication of the details ambazo zimekuwa ziko pale. So it is also good to take advantage of this exercise. And also at the same time pia tunaona that is at the IEBC wakisema full boundaries review impossible before 2027, that is election. That is what the IEBC is saying, because kuna zile boundary review ambayo walikuwa wafanya to 290 constituencies and also to 1450 wards. So hii ndio masuala ambayo yanaendelea pale, because ujue sasa hii event, this activity ilishapitwa kulingana na the constitution timeline, but wanasema full, so inamaanisha maybe kuna few review ambazo wataweza kufanya. So there are so many other stories ambazo ziko kwa gazeti, including that is the issue of economy, the issue bado ya politics, among the other issues that are in the newspaper.
Yeah, and we have a lot of stories. And yesterday, Mr. Kimotho, we were in Wanyororo for the launch ya maandalizi kwa ajili ya Revival Mitaani, the tent meeting that is going to happen at Wanyororo from 22nd.
Yes.
And it was very exciting moment and a very powerful moment. Tunashukuru watu wa Wanyororo for turning up in very large numbers and watu hata hawakumind mvua.
Yeah, actually speaking of that also is also good also pia ku appreciate the Mizpah Family Church ambao pia waliweza kuenda pale, na pia na the administration, na pia kwa sababu ya vile ambavyo kulikuwa na ile mpangilio ambayo ilikuwa pale. It was something good because kulikuwa na ile walk from that is at this point to the other point, then that is maombi yanaweza kufanywa pale, then to the other place. Na tuliona kuna few people ambao pia they try to consider themselves, na tuliona that is wakiweza kufuata, yeah, that is ile sasa maybe sasa kwa sababu ya hiyo neno ambao wameweza kusikia pale, na najua kuna so many changes ambazo zitakuwa pale. Then mvua ikanyesha, nayo kigosho nayo ilikuwa pale na ilikuwa mzuri, and it was something that was very good kwa sababu inaonyesha watu walijitolea, and watu pia wamekuwa wakingojea now for this revival, na tunashukuru sana kwa vile ilikuwa, it was so good.
Yeah, we really thank the people of Wanyororo, and also we pass our thanks to Apostle Dr. Jesse Karanja and the Mizpah family team for arranging such a powerful launch ambayo tuliweza kufanya kwa ajili ya mkutano wa Revival Mtaani ambayo itaweza kufanyika katika eneo la Wanyororo. We thank every person that came yesterday, and we want to say that the meeting that is coming forth, it will be a blessing to you. And thank you for watching us this morning. Tunashukuru wale ambao wameungana nasi katika mitandao ya kijamii ya Mizpah TV Kenya, and also those that have sent us their feedbacks on our SMS line on 0799 200 100. Thank you for viewing us na kuweza kututazama asubuhi ya leo. May you have a blessed day.